Huku mfumo wa bima ya afya ya SHA ukikumbwa na changamoto, gavana wa Kajiado Joseph Olelenku amemuunga mkono Rais William Ruto katika suala tata la bima ya afya la SHA, akisema wanaopinga mfumo huo wa afya wanajihusisha na siasa duni pasi na kujali afya ya Wakenya. Akizungumza alipozindua usajili kwa wingi katika bima ya SHA Kajiado, Ole Lenku alisema utata unaozunguka SHA umechangiwa pakubwa na wanasiasa wenye ubinafsi. Badala yake, Lenku ametaka Wakenya kujiandikisha kwa wingi ili kunufaika na huduma za afya kwa bei nafuu, akisema hospitali za Kajiado zimepata milioni 45 kutoka kwa SHA. Usajili huo umekuja kutokana na idadi ndogo ya wenyeji wa Kajiado kujisajili ukilinganishwa na wale waliosajiliwa NHIF. Kulingana na Wizara ya Afya, watu 314,000 ndio waliosajiliwa SHA na kufikia sasa walitibiwa na bima hiyo ni 10,500.
Hatujaipata kwa muda mfupi reimbursement wa zaidi wa milioni 10 kwa NHIF. Lakini sasa kwa miezi 3 tu SHA na SHIF wameturudishia milioni 45 kwa hospitali zetu. Na tumesikia sasa reimbursement itakuwa inafanyika kila baada ya wiki mbili, kila baada ya wiki mbili. Juzi juzi hospitali yetu ya Ngong ilikuwa inadai milioni 14 kwa SHA na wakarudishiwa milioni 12. Niko na uhakika baada ya wiki mbili watarudishiwa hiyo milioni 2 imebaki na zaidi. Kile tunahimiza wale wana manage system ya SHA, don't drop the ball. Isikuwe kwa sababu imeanza vizuri, inaanza kupata sifa, halafu tuanze kupata shida kama zile za NHIF hapo awali.
Naam, bila shaka.